Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Naomi Musa Kitwari, lakini wengi hupenda kuniita Naomi Kitwari. Ni asubuhi njema ambayo Mungu imempendeza tuweze kujifunza neno la Mungu kwa ufupi sana, lakini ukilisikiliza kwa makini litakusaidia. Haleluya. Siku ya leo au asubuhi ya leo nina neno linalokwenda kwa ujumbe wa nguvu ya maamuzi. Haleluya. Nguvu ya maamuzi. Kwa nini tunasema nguvu ya maamuzi? Kwa sababu chochote unachotaka kufanya ili kikuletee matokeo chanya, lazima uwe umetumia nguvu ya maamuzi. Bila kuamua kufanya jambo kwa bidii au kulipangia muda wa kulifanya kwa uhakika, huwezi ukapata matokeo chanya. Lakini utapata matokeo chanya pale utakapoamua kufanya kitu. Haleluya. Ndio maana tunasema nguvu ya maamuzi. Na lengo la somo hili ni chukua hatua. Kwa nini tunajifunza nguvu ya maamuzi? Tunalenga uchukue hatua katika yale maamuzi utakayoyachukua. Sasa chukua hatua kufanya kitu ili uone matokeo yatakayoweza kuleta msaada katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Somo hili litalenga kitabu kimoja tu, litadili kwenye kitabu kimoja tu ambacho ni kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Pili. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia habari za Ezekieli. Tunaangalia habari za Ezekieli. Tunasema Hezekia. Hezekia aliugua sana. Ninakwenda haraka kwa sababu muda wangu ni mchache. Ninakupa tu neno, alafu wewe mwenyewe utaenda ujitafute, uangalie, usome kwa bidii, kisha utapata matokeo mazuri. Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 5 utapata habari za Hezekia. Hezekia aliugua sana, na ikafika sehemu Mungu akamtuma mtumishi wake Nabii Isaya kwa ajili ya kumletea majibu au kumletea habari ya kwamba ugonjwa ule hatapona, atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kuwa ujumbe ule umemfikia Hezekia kwamba hawezi kupona, atengeneze mambo ya nyumba yake kwa sababu anaondoka. Hezekia akakaa, akatafakari, akazingatia ndani ya moyo wake. Kwa nini nife kwa wakati huu, wakati kuna mambo mengi niliyoyatenda mbele za Mungu na bado kuna vitu vingi? Unajua kila mtu ana future zake, kila mtu ana mambo yake ambayo anataka Mungu amfanyie, kila mtu ana vitu ambavyo ameviweka anataka vitimie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna anayetaka kuondoka duniani kabla hajatimiza mambo yake. Kwa hiyo Hezekia akajiuliza, kwa nini niondoke wakati huu, wakati bado kuna vitu sijavikamilisha, kuna vitu sijavitengeneza, maybe kuna vitu sijavifikia, kuna malengo sijayafikia, kwa nini nife? Na kuna vitu nilivyovifanya kwa Mungu vizuri ambavyo vinaweza vikanitetea. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Hezekia akachukua hatua. Haleluya. Tumesema lengo la somo hili kwamba nguvu ya maamuzi ni kuchukua hatua. Hezekia akachukua hatua ya kuamua kuingia mbele za Mungu, chumba cha siri, akageuka. Yaani akachukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya neno lingine kuchukua hatua ni kugeuka, yaani kutoka mahali ulipokuwa na kuingia na kwenda sehemu nyingine. Yaani kugeuka na kuacha vile vilivyokuwa ukivifanya pengine sio vizuri na kuvifanya vitu vilivyo sahihi mbele za Mungu au katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia akageuka ukutani, akamlilia Mungu, akamwambia Mungu, kwa nini niondoke? Na akamwambia Mungu, akamkumbusha Mungu, tazama nilivyotenda mbele zako, nimefanya kwa uaminifu. Haleluya. Tunapata kitu kingine hapa, uaminifu. Uaminifu. Unajua, fanya kitu ambacho utakachomwambia Mungu kimshawishi Mungu kufanya kitu kwako au kukupa muda mwingine wa ziada. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia akamwambia Mungu, nimetenda kwa uaminifu mbele zako, kwa nini uniache niondoke? Hebu tazama nilivyotenda mbele zako Mungu, kwa nini uniache niondoke? Mungu akakumbuka yale Hezekia aliyoyafanya. Kwa hiyo Hezekia alichukua hatua.
Kitendo cha kugeuka ukutani na kumkumbusha Mungu yale aliyoyafanya mbele za Mungu ni kuchukua hatua. Aliona hapana, siwezi kufa. Kwa sababu ingekuwa mtu mwingine angesema, Bwana umeshasema sasa mimi naondoka, basi Bwana acha nitengeneze kweli mambo ya nyumba yangu, kuna mahali nimekosea, Bwana nisamehe. Yuko tayari kuondoka. Lakini Hezekia alikataa, why niondoke wakati bado sijakamilisha kusudi langu mimi la kuwepo hapa? Why? Akakataa. Hivyo akachukua hatua. Naye Mungu wakati Isaya hajatoka katika mji ule, Bwana akasema naye, rudi kwa mtumishi wangu, mwambie kwamba nimekisikia kilio chake. Bwana Yesu asifiwe. Nimekisikia kilio chake, nitamponya au nimemponya. Haleluya. Na nitamuongezea miaka. Ukisoma vizuri pale kuanzia sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 5 utapata hiyo habari nzima ya Hezekia. Haleluya. Lakini pia tunawaona hao wakoma. Kila mtu anajua historia ya wakoma. Wakoma. Wale wakoma katika hicho kitabu ukisoma vizuri, wale wakoma waliweza kuleta jambo kubwa katika taifa. Waligeuza njaa ikawa shibe. Walizingatia. Unajua kipindi cha nyuma wakoma walikuwa wakitengwa. Yaani kwanza ulikuwa ukiugua ukoma unaonekana ni mtu yani ni mtu ambaye ni najisi, hustahili kabisa kuchangamana na walio wazima. Kwa hiyo walikuwa wakitengwa nje ya mji, wanatengeneza sehemu yao, wanatengwa. Lakini hawa waliokuwa wametengwa nje ya mji, waliokuwa hawathaminiki, waliokuwa hawana thamani, waliweza kuleta ukombozi kwa taifa zima. Haleluya! Kwa sababu walizingatia, wakachukua maamuzi. Walijiuliza, hata tukikaa hapa, wakati ule njaa imetawala katika taifa, wakasema hata tukikaa hapa bado tutakufa tu. Sasa kwa nini tukae tufe hapa? Kwa nini tusiondoke, tusichukue maamuzi ya kuondoka? Pengine twaweza kupokea uzima, twaweza kupata neema ya kuendelea. Pengine. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo ninapokumbuka kiongozi mmoja wa serikali, baba yetu wa taifa, alitoa mfano mmoja mzuri sana. Alisema ni bora ukubali Mungu yupo, hata usipomkuta kule mbinguni, hamna, yani hakuna hasara, kuliko kukataa kwamba Mungu hayupo alafu ukaenda kule ukamkuta. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni msemo ambao huwa ninautafakari na ufurahia sana. Hivi kwani kuna hasara gani ukikubali Mungu yupo? Kweli kuna hasara gani? Na ndivyo wakoma walizingatia. Kwani tukiondoka hapa kuna hasara gani? Maana taifa limechanganyikiwa sasa hivi, hakuna hata anayetujali, hakuna hata anayetuona, kila mtu anahangaika na tumbo lake. Kwani tukiondoka hapa kuna hasara gani? Hata tukikaa bado tunakufa. Wakaondoka na Mungu akaona maamuzi yao. Haleluya. Mungu aliona nguvu ya maamuzi kwa wale wakoma, naye akaweka kishindo katika yani miguu yao. Bwana akaweka kishindo wakati wanatembea, lile jeshi likahisi kwamba yani zinakuja ngurumo, zinakuja, wakaamua kukimbia, wakaacha vyakula vyote, wakaacha kila kitu, yani wakaacha. Na pale ndipo taifa la Mungu likapokea chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno la mtumishi wa Mungu nabii aliyesema kwamba chakula kitakuwepo na kitauzwa kwa bei ndogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Habari hizo ukisoma katika neno la Mungu vizuri utazipata kwa haraka zaidi. Lakini pia hapa tunaona Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 14. Tunaona habari za Naamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunajua watu wote kwamba Naamani alikuwa na ukoma.